Hii ni Digala Recap, mimi ni Mustafa Mtupa. Mzigo unaanza, kuna huyo mshikaji hapo mwenye suti anaitwa Dan, alafu huyu mwingine hapo anaitwa Lawrence. Hao ni marafiki, lakini pia walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni moja. Wakaanza kuzungumza kuhusiana na masuala ya kazi. Baadaye huyo Lawrence akamuuliza mshikaji, mkeo yupo wapi? Akamwambia, unajua mke wangu nimemwacha kwanza aende spa na baada ya hapo atapitia kufanya shopping. Mshikaji akakaa chini akamwambia, unajua nini mwanangu, yaani sielewi kwa nini unafanya hivi vitu, lakini tangu uanze kusikia tetesi kuwa unapandishwa cheo umekuwa ukimspoili sana huyo mwanamke, amekuwa akitumia gharama sana, pesa zako nyingi sana zimekuwa zikienda kwake. Akamwambia ni mke wangu ana deserve kupata hicho ambacho anakipata. Akamwambia hapana, kumbuka huyu ndio mwanamke ambaye alikuacha yeye mwezi mmoja kabla ya ndoa yenu, kwa hiyo usije ukasahau, yupo hapa kwa ajili ya pesa tu. Jichunge sana kwa sababu anaweza akakuacha tena pale ambapo utakuwa una pesa. Kwa hiyo pesa ambazo unazipata kwa sasa hakikisha unazitunza, unaziweka kwenye mazingira mazuri ili ziendelee kuflow, siku moja usije ukafilisika kama ilivyokuwa hapo awali. Baada ya kuzungumza kwa muda, mara ghafla anaonekana huyo dada hapo anaitwa Betty. Huyu ni kaka yake na binamu yake huyo mshikaji. Sasa alikuwa ameingia hapo bila ya kutoa taarifa na alikuwa amesneak tu, yani amepenya penya ameingia ndani, hakuwa amewapa taarifa kwamba anakuja. Akamwambia wewe umefikaje hapa? Akamwambia unajua nilitaka nikupe surprise. Akamwambia si okay, auntie anaendeleaje? Akamwambia auntie anaendelea vizuri na amenituma kwamba nikusalimia na kusalimia sana. Baada ya pale sasa tunamuona baadaye mkewe mshikaji akawa amerudi kutoka huko spa na kufanya shopping. Huyo dada anaitwa Victoria. Akamwambia niambie huko pameendaje endaje? Akamwambia nashukuru sana pameenda vizuri na nimepata vitu ambavyo nilikuwa nikivihitaji. So pale wakakumbatiana wenyewe ikaishia hapo. Sasa kuna muda walikuwa nakula, sasa simu ya dada yo Victoria ikawa inaita, akaambia nahitaji kupokea, ni baba yangu huyu itakuwa ana shida na dada ndo ananipigia hapa. Kwa dada akanyanyuka pale kaenda kupokea simu pembeni. Baadaye mshikaji ikabidi amfuate mkewe, anamkuta hayupo sawa, akamuuliza nini kimetokea? Akaambia tunahitaji kama naira 200,000 hivi kwa ajili ya matibabu ya baba, amezidiwa ghafla. Akaambia lakini mwisho wa wiki iliyopita tuliwatumia hela. Akaambia ni kweli, lakini inahitajika sasa, inabidi tupate pesa. Mshikaji akawa amefikiria pale, akaambia it's okay, nitakupa hiyo pesa. Dada akawa ameshtuka pale, kwa utanipa? Nitakupa, hamna shida, wewe si mke wangu bwana. Dada akawa amefurahi pale, amekumbatiana. Baadaye ikabidi amtumie. Kesho yake jamaa alikuwa anaenda kazini huyo dada. Sasa dada yake huyo Betty akawa amemfuata, amemwambia kaka, nataka nizungumze naye. Akaambia basi tuzungumze nje kwa sababu nishachelewa. Akaambia okay, it's okay. So alipofika nje wakazungumza kidogo, alafu dada akamwambia kaka, si unakumbuka nilikwambia kwamba nahitaji pesa kwa ajili ya kuwekeza kwenye biashara? Kweli nakumbuka uliniambia unahitaji na hela 500,000. Ndo nataka sasa, wenzangu wote washatoa, bado mimi partners wenzangu wote wameshatoa pesa ambazo inabidi tuchange. Kwa hiyo mimi nahitajika na mimi nitoe ili zikachukuliwa bidhaa. Akamwambia anakumbuka, lakini Betty, ikiwezekana basi nipe muda kidogo, kama wiki ijayo hivi naweza nikakupatia. Dada akawa ameshangaa, anambia kaka, mpaka wiki ijayo? Kama amechukia sana baada ya kakake kutompa pesa, na alikuwa ameshajua kuwa muda mchache kutoka hapo alikuwa ametoka kumpa mkewe naira 200,000. Kwa hiyo aliona kama yeye hathaminiwi kama ndugu, alafu jamaa anamthamini sana mkewe ambaye alikuwa amemwacha mwezi mmoja kabla ya ndoa yao. Kwa hiyo kile kitu ikawa kimemuuma sana, akatoka pale kaingia ndani. Sasa wakati amemaliza kuzungumza na dada pale, mara ghafla akapokea simu. Huyo rafiki yake Lawrence anampigia, anamwambia blaza, blaza, otea nini kilichotokea huko ofisini? Unaambiwa ili kuhusiana sijui na tetesi kwamba utapandishwa cheo, sio tetesi tena, ni rasmi sasa umekupandisha cheo. Akasema usiniambie. Ni hivyo umepandishwa cheo na hapa nipo kwenye ofisi yako, kuna ofisi kubwa sana umeandaliwa. Sasa baadaye akawa amerudi kazini akiwa na huyo mshikaji wake Lawrence, akamwambia na mkeo kwamba amepandishwa cheo, akafurahi sana. Akamwambia basi tuweke party jamani, tuweke party hapo, tunywe soda, tufanye vitu vya kusherehekea kwa sababu ni siku ambayo ni muhimu sana, ni mafanikio makubwa sana. Sasa baada ya kuzungumza kidogo pale, mshikaji akawa ametoka nje na rafiki yake, akamwambia unajua nini bro, kwa sababu pale jamaa alimwambia mkewe pia kama unahitaji pesa pia nitakupa kwa sababu leo nina furaha sana. So mshikaji akamtoa nje rafiki yake akamwambia, yani nataka uweke pesa zako kwenye vitu muhimu, usiwekeze sana kwa huyu mwanamke kwa sababu ipo siku atakusaliti tu huyu, alishawahi kukusaliti. Usifanye hivyo kwa sababu kuna siku utafilisika, alafu utakaobakia na wewe ni sisi peke yetu. Mshikaji akamwambia unajua mimi pesa zangu bwana nimewekeza kwenye masuala ya real estate, yani nimenunua nyumba napangisha huko, kwa haina shida, kama kuwekeza nimewekeza tu. Lakini akamwambia pia kuwa makini na huyu mwanamke, kuwa makini naye sana. Mshikaji akamwambia nimekuelewa bwana, kwanza muda hatufai kudiscuss hivyo vitu, inabidi tusherehekee ushindi. So mshikaji akawa ameingia ndani baadaye. Sasa baada ya pale tunaona mshikaji yupo zake kitandani huku na mkeo amelala. Jamaa anaanza kulalamika, kichwa kinauma, kichwa kinauma. Dada anaamka anaambia pole sana, pole sana, hebu subiria niangalie nini cha kufanya, nikuchukulia maji au dawa hapa. Akawa anafungua fungua madro pale, jamaa anaendelea kulalamika tu, kichwa kinauma, kichwa kinauma. Baadaye akamuita daktari ambaye pia ni rafiki wa mshikaji, na jamaa anaitwa Harry. Daktari akaingia akasema, ni vizuri, acha ni muangalie atakuwa anasumbuliwa na shida gani. So baadaye akatoka hapo akaambia kikubwa kinachokusumbua ni nini? Akaambia sijui, yani ndugu yangu, yani najisikia tu vibaya, kichwa kilikuwa kinaniuma Sana usiku. Kwa jamaa akaenda akamshikashika pale, akaambia unajua nini, inabidi wewe uende hospitali kwa sababu huwezi tu ukajitibia mwenyewe hapa nyumbani, ni hatari, inabidi uende hospitali, lakini pia inabidi upumzike kwa sababu inaonekana wewe umechoka sana, yani hujapumzika kwa muda mrefu. Baada ya pale jamaa bado hali yake iliendelea kuwa mbaya, yani hakuwa vizuri. So hapo tunamwona anaongea na dada yake, anamwambia bwana, naumwa, sijisikii vizuri. Akaambia lakini kaka yangu inabidi upumzike. Huyo Beti akanambia inabidi upumzike kwa sababu unafanya sana kazi na ndio hii madhara yake. Sasa upumziki, kwa hiyo pumzika, lakini pia uende hospitali. Yani kwa nini hutaki kwenda hospitali? Umeita tu dokta humo ndani. Jamaa akaambia jamani, mimi nitapumzika, nitakuwa sawa, niacheni. Akawa amewaacha pale sebuleni, akaondoka zake. So baada ya kuondoka usiku, amelala na mkewe, ameamka, ameanza kuchukua shuka ameweka kichwani. Hey, huyo huyo jamani, huyo hey, anaweza kuniona, anaweza kuniona. Akawa amechanganyikiwa, yani kama akili yake imeruka, tujui nini kimemkuta. Akamchukua mkewe kamrusha chini. Dada anapitia magumu, akaambia hey, umekumbwa na nini mume wangu eh? Jamani, nini hiki, nini kinaendelea? Beti naye akawa amekuja hapo, anamwangalia kaka yake, anaambia hey, mzuieni, mzuie, mzuie. Anaambia kakumbwa na nini kakaangu? Anaambia sijui, yani ameamka tu kitandani ameanza kuchanganyikiwa hivyo, sijui nini kinatokea, na hata amenichukua akanirusha kitandani. Akaambia ni kweli kafanya hivyo eh, hebu niambie nini kimetokea, nini kinaendelea jamani, kakaangu mbona yupo vile? Au wewe utakuwa umempa sumu au umemloga wewe eh? Sasa anaambia mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo. Sasa mshikaji akawa ameingia chumbani, alafu amejifungia mlango, hataki kuongea na mtu yoyote. Anaambia saizi pia sio muda wa kubishana bishana, inabidi kwanza tumwangalie kaka yako anachopitia ni nini, mbona tumechanganyikiwa hapa wote, tukianza kubishana tutapata mwafaka. Beti akawa anamwambia tu wewe, najua tu utakuwa umemfanyia vibaya kaka yangu wewe, mimi ndugu yangu huyu. So baadaye akaitwa daktari, huyo jamaa Hari akaingia hapo, akaambia subirieni hapa. So akawa amegonga mlango, akawa ameingia ndani. Baada ya kuingia ndani ikachukua muda kidogo, baadaye akawa ametoka, akaambia nimemwangalia, najua kwamba mna wasiwasi sana na inabidi kweli muwe na wasiwasi, lakini kitu ambacho kinamkuta sijathibitisha moja kwa moja, lakini atakuwa ana shida ya akili, yani kama akili imehuka. Kwa hiyo anahitajika kuwa chini ya uangalizi makini sana kwa kipindi chote hicho mpaka akili yake itakaporudi kuwa sawa. Yani amekuwa chizi. Sasa unashangaa unasemaje? Yani amekuwa chizi. Pale dada akawa analalamika, sasa akawa anaanza kubishana tena, naambiana wewe ndio itakuwa umemfanya kaka yangu kuwa hivyo, yani mimi sikubali. Naambia huyu msichana ana shida gani? Yani kwa nini mimi nifanye hivyo? Yule ni mume wangu. Huyo akaambia hakuna, yani wewe umemfanya kakaangu kuwa vile. Beti pale akaondoka kwa hasira. Huyo jamaa hali akaambia inabidi umwangalie vizuri sana, kwa sababu hali yake sio nzuri kiakili, anaweza akafanya jambo lolote, kwa hiyo kuwa naye makini. Sasa baada ya pale, huyo Beti akawa anaendelea kumlaumu tu huyo mke wa kaka yake Victoria kila siku kwamba yeye ndio chanzo cha haya yote, matatizo ya kaka yake yanasababishwa na yeye. Akaambia kaka yangu amekuwa akifanya kazi sana kwa ajili ya kuhakikisha na kuridhisha wewe, na ndio haya matokeo yake sasa, yani hajapumzika kwa muda mrefu, mwisho wa siku akili yake imeharibika. Hata tunarudi huko ofisini tunagundua kwamba huyo jamaa yake, rafiki yake ambaye alikuwa akimwamini sana Lawrence, ametuma email ama ametuma taarifa ofisini kwamba mshikaji anasumbuliwa na matatizo ya akili, na kiprotoko, baada ya jamaa kuwa hayupo ofisini, anayekaimu nafasi yake ni yeye sasa Lawrence. Kwa hiyo amekuja huyo bosi anamwambia, umesema kwamba Dani anasumbuliwa na matatizo ya akili, nimeona email umetuma kwa bodi. Akaambia anasumbuliwa na matatizo ya akili. Akaambia ah, sasa mbona ugonjwa mkubwa sana kiasi hicho? Akaambia ndo hivyo. Sasa huyo dada akawa na wasiwasi, akawa anamwambia mimi ni rafiki yake, mimi ndo rafiki yake Dani na ninafahamu kila kitu kuhusu yeye. Kwa hiyo nikisema jambo inabidi muamini, msinipinge pinge. Mshikaji akawa anaongea maneno makali kidogo. Dada akaambia ni sawa, lakini inabidi tuthibitishe moja kwa moja kabla ya kusema chochote, na hata kama tutathibitisha basi ni lazima wewe ukave nafasi yake na watu wasijue kwamba jamaa anasumbuliwa na matatizo ya ugonjwa wa akili. Sasa siku hii tunamuona Lawrence amekuja nyumbani hapo, tunamuona Betty, tunamuona Victoria, walikuwa wakimsubiria mshikaji Dani, alikuwa ameenda kufanyiwa vipimo zaidi. So baada ya kurudi hali akaa alikuwa amerudi naye, alafu akaingia naye ndani. Sasa dada akawa anamuita mume wangu, mume wangu, jamaa akawa haitikie, yani hamrecognize, yani hamtambui mkewe. So daktari akawa amekaa chini pale, akawa anawaambia kwamba bwana, tatizo lake ni kubwa sana na ikiwezekana inahitajika apate uangalizi kwenye vile vituo vya kutunza machizi ama watu wenye afya ya akili, na kuna uwezekano hili tatizo likaa kwa muda mrefu. Huyo dada Victoria akasema God forbid, Mungu atuepushie hiyo hali, haiwezekani, mume wangu bwana hawezi kuwa kwenye hali hiyo kwa muda mrefu jamani. Victoria akawa anasema tufanye tutakachofanya, mume wangu hawezi kwenda kwenye kituo cha afya ya akili, yani sijui Mirembe, hawezi kwenda huko kwa sababu nahitaji awe chini ya uangalizi wangu, nitamwangalia na ikiwezekana aende kwenye vituo vya private, sio vile vituo vya bei rahisi, kwa sababu huko uangalizi ni mdogo na itachukua muda mrefu yeye kupona. Sasa pale akawa anabishana, naambia ni wewe, yani kaka yangu anaumwa, alafu unasema utaki aende kwenye hivyo vituo, ni yako Nini? Ni yako aendelee kuwa hivyo hivyo, akili yake haipo sawa eh? Wakawa wanaendelea kubishana pale, naambia haiwezekani, yule kakaangu ndugu yangu, kwa nini umemfanyia vile? Kwa nini umemfanyia vile? Yani ilikuwa ni vurugu tu. Baadaye huyo Lawrence akamchukua Beti akatoka naye nje. Ala kutoka naye nje akawa wanazungumza, akawa anamwambia yani hata mimi pia sielewi mantiki yake huyo dada, kwa nini anataka kumpeleka mshikaji kwenye vituo vya private ambavyo ni gharama na itachukua muda mrefu mpaka kwenda huko ili kupata hizo pesa, wakati kuna vituo vya bei rahisi ambavyo tunaweza tukampeleka. Kwa nini anafanya hivi? Na mimi nashangaa hivyo hivyo. Wewe umeelewa sasa mimi ninachokisema? Mimi ninashangaa, inabidi tumpeleke kwenye vituo hivi vya kawaida apate huduma kwa haraka. Yeye anataka vituo vya gharama kubwa ambavyo vitachukua muda mrefu mpaka kumpeleka. Wakati huo kaka atakuwa anaendelea tu kuteseka. Sio jambo zuri. Kipindi kaka yangu mimi yupo ana akili zake, alikuwa anamchukulia kila kitu chake, na sasa hivi anaugua uchizi. Sasa anataka kuchukua kila kitu alafu avitumie kwa ajili ya kumtibia, na vingine atakuwa tu anataka kwa ajili ya kuchukua yeye pesa atumie. Yaani huyu mwanamke ni mchawi sana. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinamhukumu Victoria ni kwamba mwezi mmoja kabla ya ndoa yake na mshikaji alimuacha. Sasa hicho ndo kitu ambacho kimeweka doa sana kwake, na huyo Beti hamuamini, wala huyo Lawrence rafiki yake Dani amekuwa hamuamini hata kidogo kumuona akiwa na rafiki yao. Unajua tu kabisa kwamba muda wote anaweza akamwacha. Sasa tunarudi huko ofisini, Lawrence anazungumza na huyo dada. Huyo ni kama bosi wake, lakini hakuwa bosi mkubwa kabisa. So hapo akaa anamwambia, bwana, nimeenda leo kwa Dan, lakini hata hakuweza kunitambua yani kwamba mimi ni Lawrence rafiki yake. Akili yake imeingia kwenye phase nyingine kabisa, yani imekuwa ni tofauti, hawezi kabisa hata kutambua watu. Kwa hiyo tunagundua pia huyo Lawrence alikuwa ametuma email kwa mabosi wa juu kuomba rasmi kukasimishwa majukumu ya Dan mpaka pale mshikaji atakapokuwa sawa. So hapo dada amekuja anamwambia ile ombi lako ambalo umelituma limekubaliwa. Oh, jamaa akasema ah, kama ni hivyo sawa, acha tufanye kazi sasa, tufanye kazi. Na huyu nyumbani huku tunamuona Victoria ameingia chumbani amuoni mumewe, akaanza kuita Dan, Dan, ameenda huku na kule. Mwisho wa siku amekuja huku jikoni na mkuta Dan yupo zake huku anarusha rusha vikaratasi hivyo, alafu mmoja akawa amelichoma moto. Alivyoingia pale akamchukua haraka sana akamuondoa, jamani jamani, moto unawaka. Akachukua maji akazima. Baada ya kuzima anaambia unafanya nini? Akamchukua mumewe akaondoka naye. Kitu tunamuona huyo mshikaji Dan ambaye ndo anaugua uchizi sasa, yupo zake hapo ameshika pad ya PlayStation akawa anaelekezea sehemu tofauti kabisa, sehemu ambayo hamna TV hamna chochote, ndo kama anacheza hivi game. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa pia kwenye suruali yake ilionekana kwamba amejikojolea. So Beti anakuja hapo anamwangalia, ah, nini hiki? Anamuita Victoria, Victoria vipi? Ah, angalia kaka hapo amejikojolea. Akaambia yani wewe mpaka muda huu unamuona kaka yangu mpaka anajikojolea alafu hufanyi chochote. Anaambia mbona mimi namwangalia tu muda wote? Akaambia wewe upo haupo makini, unataka kaka yangu afe, ulimweka uchizi ili afe. Akaambia wewe usiongee na mimi kama hivyo, usiongee na mimi hata kidogo kama hivyo. Nimechoka na manyanyaso yako. Kwanza wewe umekuja hapa umemkuta kaka yako amejichafua hivyo, kwa nini hata ukumsaidia hata kumuondoa? Akaambia samani, fanya majukumu yako, wewe si mke wake, fanya majukumu au majukumu ya mke, mimi ni mdogo wake tu. Siku hii sasa Victoria amekuja anaongea na Beti, anaambia Beti, asipo hapa kwa ajili ya kupigana na wewe ama kugombana na wewe, mimi naenda kumwangalia kaka yako, naomba sana ukiwa unapika upike chakula cha kutosha ili na mimi niweze kula na nimpe pia kaka yako, kwa sababu siwezi kumwacha, nikimwacha peke yake anazua matatizo. Akamwambia unajua nini, siwezi kufanya hiyo kazi, wewe kama unataka mmeo ale, nenda kachukue vitu uje kupika, sio kitu ambacho napika mimi na wewe unataka mmeo ale hicho hicho. Kwa akawa amemkatalia dada, akawa hana jinsi, akawa ameondoka zake. Sasa akawa amekuja huku amemkuta mumeo yupo mezani, akawa ameshangaa, anambia wewe umenisikia nilichozungumza kuhusu chakula kwamba naongea na dada yako? Akaambia nimesikia, akatikisha kichwa. Dada akawa amefurahi sana, anajua labda akili zimeanza kurudi. Kwa akaambia okay, acha nikakuchukulia chochote ule. Dada akawa amechukua mauji hayo amempa hapo, ameanza kumlisha. Mshikaji akaonyesha mkono, akaambia nigee nile mwenyewe. Akaambia acha nikachukue maji kwanza, alafu narudi. Sasa narudi nakuta jamaa badala ya kula akawa amejiweka eka mashavuni, kichwani, usoni. Dada akawa amechanganyikiwa, anaambia jamani, nilijua akili yake imeanza kurudi, lakini kumbe ni tofauti. Na rudi ofisini huku kwa Lawrence, amekuja huyo dada anaambia unafanya nini? Nilikwambia kwamba wateja ambao Dani alikuwa anazungumza nao hawataki kujua chochote kwamba Dani yupo kwenye akili yake sawa sawa. Ulichotakiwa kufanya ni kuendeleza pale Dani alipoishia na kusema labda amepata likizo tu, sio kwenda kumharibia Dani na kuambia kwamba Dani sasa hivi akili yake ipo sawa. Umefanya jambo baya sana. Jamaa akaanza kucheka, akaambia unajua nini, hakuna utofauti, yani Dani akili yake ipo sawa na ndio hicho uhalisia uliokuwepo. Kwa hiyo masuala ya kuweka weusi weusi, sijui masuala ya kuficha ficha, hiyo ni jambo ambalo mimi siwezi nikafanya. Akaambia unajua nini, mimi nilikwambia ni kwa ajili ya image ya kampuni, kwa nini umefanya hivyo? Akawa amebishana na yule dada. Mwisho wa siku yule dada akawa ameondoka zake. Siku hii sasa dada naye yupo ndani anamtafuta mumewe, anaangalia haonekani, tu ameshuka chini hapo sebuleni akawa muoni. Anambia dada yake, kaka yako amepotea, simuoni humu ndani. Wakaanza kumtafuta. Bahati nzuri Victoria akatoka nje akamkuta mshikaji anajisafisha safisha, amekuwa kama gari, amejipaka sabuni usoni, alafu anajimwagia mwagia maji. Akaambia Store, akamchukua pale kaondoka naye ndani. Sasa baada ya muda hali ya mshikaji ikawa inaonekana kuzidi kuwa mbaya. Siku hii tunamuona huyo Victoria anazungumza na mtu kwenye simu, anamwambia kwamba nataka kuuza vitu vyangu vya thamani, lakini pia perfume ninazomiliki za bei mbaya nataka kuuza. Kaa naongea naye, jamani, nataka niviuze, tunifanyie mpango, nataka pesa kwa ajili ya matibabu ya mme wangu. So hapa umeongea na simu, baadaye akawa amekuja Beti hapo, anaambia mbona nasikia unataka kuuza vitu? Akaambia yeye, nataka niuze vitu ili nimpeleke kaka yako kwenye private isolation kwa ajili ya afya ya akili, aende kutibiwa na madaktari bingwa. Huyo Beti akasema wow, nimevutiwa sana na hali yako ya sasa, inaonyesha kuwa unajali. Akaambia sawa, mimi nafanya hivyo kwa ajili ya mume wangu, lakini wewe nikuulize, kama mtu ambaye kaka yako anaumwa, wewe umefanya nini kwa ajili ya kaka yako zaidi ya kuanza kupiga makelele tu, unaongea unalaumu, hakuna hata kitu cha maana ambacho umefanya tangu kaka yako amekuwa akiumwa. Pale wakabishana tena, dada akamwambia toka hapa, mimi nataka niondoke. So akaondoka pale, wakaachana pale. Sasa ameingia ndani humu, anaenda kwenye kabati lake kwa ajili ya kufungua kuchukua hivyo vitu vya thamani ili aende akaviuze, lakini kwa bahati mbaya funguo ya kabati lake haioni. So anaanza kutafuta, anasema jamani, funguo ipo wapi? Eh, mume wangu utakuwa unafungua eh? Jamani, naongea na wewe, hebu niambie funguo umeweka wapi? Mshikaji akawa ongei. Anaambia jamani, nakuomba sana, ni kwa ajili yako, nataka niuze vile vitu kwa ajili yako. Umechukua wapi eh? Umeweka wapi funguo jamani? Mshikaji akawa hajamsikiliza, na dada anaangalia kulia na kushoto kwenye makabati yote, kwenye madro yote, haoni funguo ya kwenda kufungua ile kabati ambalo ameweka vitu vyake. Baada ya jambo hili kushindikana, dada Victoria akawa amekuja huko ofisini. Kuja ofisini amekutana na rafiki yake mume wake huyo Lawrence, akamwambia nimekuja hapa, hali ya mume wangu inazidi kuwa mbaya, kwa hiyo nimekuja kuulizia kama kuna uwezekano wa kupata mkopo, kwa sababu mume wangu alisha kuniambia kampuni huwa inatoa mikopo kwa wafanyakazi. Kwa hiyo nimekuja kuongea kama naweza kusaidiwa kupata mkopo ili kuweza kumtibia. So mshikaji akamwambia ni kweli hiyo mambo yalikuwepo, lakini kwa sasa mikopo imesitishwa, haiwezi kutolewa. Akasema jamani, kampuni haiwezi kutoa mikopo kwa ajili ya mume wangu, mtu ambaye amekuwa akipambana kwa ajili ya hii kampuni na yupo kwenye hali hii kutokana na kufanya kazi kupitiliza. Jamaa akaambia ndio hivyo, haiwezekani kupata mkopo kwa sasa. Sasa baadaye akamwambia basi acha nikazungumze hata na mabosi. Akamwambia mabosi nishazungumza nao, hilo jambo haliwezekani, haliwezekani hata kidogo. So baadaye dada akaondoka na machozi yake, mumewe yupo kwenye hali mbaya, kampuni ambayo alikuwa anaifanyia kazi kufa na kupona haikuwa imempa chochote. Amerudi huko nyumbani, amekutana na huyo Hari daktari na rafiki yake mume wake, akamwambia bana, nimeenda huko nimehangaika, nimekosa kabisa hiyo mikopo kampuni yake imekataa kutoa mkopo. Jamaa akasema mshikaji alikuwa akipambana sana kwa ajili ya kampuni, amefanya kila alichoweza kufanya, kwa nini umeshindwa kumpa mkopo? Akawa analalamika pale. Sasa siku hii dada yupo zake jikoni analia, maisha yamekuwa magumu, mumewe anaumwa, alafu kila akipambana kutafuta pesa hapati. Lakini ghafla mshikaji akawa ametokea kwa nyuma yake hivyo, anatembea hivyo, anamwangalia dada, analalamika, naomba Mungu, naomba unisaidie, nisaidie mume wangu awe sawa, sijui nitapata wapi pesa. Sasa ghafla akashtuka, kumbe mumewe yupo pembeni hapa. Akamwambia mbona upo hapa? Akamwambia nipo hapa, najisikia vizuri. Dada akashangaa, babe unazungumza? Akamwambia nazungumza, kwani kuna shida gani? Akasema oh my goodness, siamini, siamini. Akamkumbatia pale. Sasa baada ya muda tunaona leo hii wameitwa watu hapo, ameitwa Lawrence, ameitwa Hari, lakini pia yupo dada yake huyo mshikaji Dan anaitwa Betty, wamekaa hapo sebuleni. Sasa jamaa akasema kwanza kabisa ni kushukuru sana Hari, wewe ni rafiki wa kweli, rafiki wa maisha, rafiki ambaye siwezi kukuacha hata siku moja. Umepambana na mimi kwenye kipindi chote hicho ambacho nilikuwa ninaumwa, lakini ulikuwa pamoja na mimi. Lakini pia akamgeukia mshikaji huyo Lawrence akamwambia, wewe ni katika watu ambao niliwaamini sana, ila ulichokuja kunifanyia sikukiamini, sikuamini kwamba unaweza kufanya kile ulichofanya. Nikushukuru sana, nimeona kila kitu, nimeona meseji ambazo, email ambazo ulikuwa unatuma kwa wakubwa kwenye kampuni kuhusiana na hali yangu. Nimesikia kwamba ulikuwa unapula client wangu, nimesikia kila kitu kipindi ambacho mimi naumwa, wewe ulikuwa unafanya hivyo vitu nafahamu. Jamaa akasema umeona? Akaambia nimeona, nimeona pia vitu vingi sana, nimegundua kwamba wewe sio mtu sahihi kwangu. Akamgeukia mkewe akamwambia, mke wangu nakushukuru sana, nilikuwa naona kila kitu, ulikuwa unanikea mimi, ulikuwa unanijali. Sasa dada akamchanganyikiwa, anaambia jamani, nini hapa kinaendelea? Mbona wewe unazungumza mambo ambayo kama ulikuwa wewe upo na akili zako wakati ule unaumwa? Akaambia mnajua nini, nilikuwa nimechoka kusikia maneno ya kwamba kuna watu ambao sio wazuri kwangu, yani mlikuwa mnasema mke wangu anifai, sio mzuri. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka kusikia hayo maneno, kwa hiyo nikafanya experiment ndogo, niliigiza kwamba mimi ni chizi, sina akili, ili kuwajua tabia zenu. Akamgeukia dada yake akamwambia, Beti, unajua nini, mimi kati ya watu ambao nilikuamini ni wewe, wewe ni ndugu yangu, lakini hakuna hata mara moja kipindi ambacho mimi naumwa ulithubutu kunisaidia, hakuna. Dada akasema nilikuwa overwhelmed, yani nilikuwa na hasira kwa kile ambacho ulinifanyia, ulikataa kunipa na ila 500,000. Akamwambia nilikwambia nipe wiki moja tu, ulikuwa huwezi kumsamehe kaka kwa wiki moja tu. So jamaa mwisho akamwambia huyo dada yake kwamba ikifika kesho asubuhi naomba uondoke nyumbani kwangu. Baadaye akamwambia kwamba mnajua nini, hata huyo mke wangu hicho kipindi ambacho mnasema kwamba aliniacha Ameniacha, alinipa condition, aliniambia kwamba ananiona sipambani, nimekuwa mzembe, kwa hiyo ananiacha mpaka pale nitakapotimiza mambo fulani ndio atarudi. Sio kweli kwamba aliondoka moja kwa moja. Sasa baadaye dada akawa amekasirika, anamwambia yani wewe nimepambana vyote hivi nilivyokuwa nikipambana, kumbe ulikuwa unaongopa eh? Ulikuwa unaniongopea, ulikuwa unaumwa. Dada akawa amechukia pale na ameingia ndani. Baadaye mshikaji akamfuata mkewe akamwambia, unajua nini, nisamehe sana mke wangu, sikuwa nimemaanisha, lakini ilibidi nifanye vile ili kuwaonyesha kuwa wewe sio mtu mbaya. Walikuwa wakikushuku sana na kukusema vibaya kutokana na kuniacha kipindi kile. Akaambia niliondoka kwa sababu ili wewe upush, niliamini kwamba una potential, una uwezo wa kupush zaidi ya hapo, ndio maana mimi nilikuacha kipindi kile nikaondoka, lakini sio kweli kwamba sikupendi, na hata usingefanikiwa bado ningerudi tu na wewe, nakupenda mme wangu. Dada kama ameongea kwa uchungu pale, mwisho wa siku akawa amekumbatiana na mzigo wetu ukawa umeishia hapo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri wezavyo.